Kasongo yeye Mongali nangae Kasongo yeye Mombali nangae Kasongo yeye Mombali nangae Kaso.
Yes. Ah, wewe unajua hii maneno tulisema vile tuliongea. Hebu kidogo. We nani?
Ya, rais.
Sasa we, hiyo ni wimbo gani we unaimba hapa?
Ai, ni ile tu Kasongo.
Hiyo Kasongo, hiyo si wimbo tulisema watu hakuna kuimba hapa State House.
Ah, unajua ulisema hata we ulidance huko ukasema si mbaya, we ukasema tu ni wimbo, so tuko sawa.
Eh. Sasa kazi inaendelea namna gani?
Ah, kazi si mbaya, maua tunaziangalia vizuri. Unajua tunatarajia wageni, lakini rais, hatujalipwa mshahara ya nini ya last 2 months, 2 months hatujalipwa bado.
Ehe. 2 months.
Mm.
Sasa wewe unajua nchi haina pesa.
Eh?
Ile pesa iko ni ya kutengeneza ile barabara ya Mandera. Itoke Mandera iingie Gare, itoke Gare iingie Koru, iingie Kobol, itoke pale iingie Kotulo, itoke Kutulo iingie pale Elwak, itoke Elwak. Wewe unanielewa? Ifike pale Isiolo.
Lakini unajua rais, pia sisi hapa hatujapata kamshahara, na unajua watu wengi sana huko nje wanasema na work kazi hapa Ikulu hatuwezi kosa pesa.
Wewe ni kweli, lakini si wewe unakula, si unakula vizuri?
Nakula nakula.
Si hapa chakula ikibaki pale parliament mnaletewa, na ikibaki pale kwa senate nyinyi mnaletewa.
Tunaletewa. Tunaletewa.
Na sasa wewe, tutalipa hii maneno, hata sisi tulipata deni.
Ni kweli, ni kweli.
Si wewe unanielewa?
Museveni anatembea lini?
Museveni ile tutaangalia maneno yake, unajua ni mtu ya hivi hivi pale pale hivi na hapa mambo mingi.
Eh. Akisi umwambie tu aachilie Besigye vile tuli, unajua ni rafiki yako, unaweza mwambia tu asikie.
Sasa ile kitu tutafanya, si uliona tulituma Martha Karua afanye maneno yake mbili tatu, ikishindikana sasa itabidi tumetuma Murkomen.
Eh. Eh, tulie. Eh. Aki ambia tu akuwe tu human.
Wewe umenielewa?
Unajua ni vizuri tu, ni sawa mshahara.
Haya, tufanye kazi. Mshahara tutapeana.
Sasa rais pia yeye anatutesa, hatujapokea mshahara yetu.
Nchi haina mshahara.
Watu wanajua nafanya kazi Ikulu, wanasema huku pesa tunaokota, tujalipwa 2 months. Kasongo ye Mombali Mombali nangai Kasongo.